Once again, once again, Philo msanii wa Yesu.
Audio Masters. Audio Masters.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe.
And welcome to Pacho Flavaz Show with me, Maurice Owino. Remember, this is the show that comes to you every Friday, 6 p.m. here on Lolwe Television Network. Also, this is the only show where you get to mingle with the artists from all over Africa and also here in Kenya. And on that note, today we are hosting an artist who is coming all the way from Kisumu City and also appearing on the show for the very first time. And it's none other than Philo, also going by the stage name Msanii wa Yesu. So Philo mazee, asante sana kupata muda wa kutembelea hapa.
Nashukuru sana.
Hii ndio Pacho Flavaz, Lolwe TV.
Yeah.
Ya labda kwa wase ambao sasa ndio wana tune in, hebu jaribu tu kuambia Philo ni nani?
Philo ni msanii wa Yesu ambaye anatoka huku huku Kisumu, ndio kwao, ndio kwetu. Nimekuja huku at least kutembelea watu wa Lolwe TV.
Lolwe TV, karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
So labda tu bila kupoteza muda tuambie ulianza mziki lini na so far unaendeleaje na mziki?
Okay, mziki ulianza kitambo sana. Sio hivi karibuni, lakini mziki rasmi, kuanza rasmi kuingia kwa hii industry ya muziki ilianza last year.
Last year ndio sasa ilikuwa official ile kuifanya officially.
Officially kufanya recording. Lakini muziki nilianza kitambo wakati nilikuwa mdogo. Nilipenda sana muziki. Sana sana nilikuwa nasikiza muziki.
Sasa unaposema wakati ulikuwa mdogo inamaanisha ulikuwa high school, ulikuwa primary school ama ilikuwa muda gani hasa?
Ilikuwa primo. Wakati nilikuwa hapo ndo nilikuwa nimegundua kwamba
Unaweza kuimba, una talanta ya muziki.
nina talanta ya muziki. Lakini sikuwa sijatoa, lakini kufika high school ndo nilitoa toa nyimbo zingine kidogo, kagundua kwamba mimi naweza imba at least.
Unaweza imba. Ukiwa sasa unasema wakati ulikuwepo high school.
Sasa hapo ndo nikagundua naweza imba juu nilisha record ngoma niliandika, siku record, niliandika tu ngoma zingine kidogo na perform tukiwa na show kanisani. Nilikuwa naona inaingia sana, nikaona kwamba naweza fanya muziki.
Unaweza fanya kitu. So talking of that, so unaweza sema like right now as you speak uko na nyimbo ngapi under your name?
Under my name nyimbo ambazo ziko kwa hewa ziko tano. Kuna
Video ama audio tu?
video niko na mbili peke yake saa hizi.
Na hizo zingine tatu ni audio.
Ni audio.
Hebu unaweza tuguzia, unajua vile pia umefanya intro yako, mafans nyumbani wanashindwa, "Eh, huyu jamaa anakaa ni mkali."
Ziko
Imba song kidogo, line tatu hivi imba kidogo pale kwenye kamera tu wasikie.
leo ni mkali, ni mkali, sio hivi hivi. Ngoma moja watu wanaipenda sana, sa wale wa Coast sana wanaipenda sana juu nilianza muziki ikiwa Mombasa.
Mombasani.
Inaenda mstari moja mbili tatu hivi, moja inaenda Bwana Yesu asifiwe, asifiwe.
Guza la mistari mbili tu, sekunde 3 hivi. Usifiwe. Nakumbuka hizo rhymes, eh? Nakumbuka hiyo line mazee.
Hiyo ndo chorus. Tunakupa utukufu, tunakupa na heshima, ewe Bwana wa majeshi, ewe Mungu wa Israeli, tunakuimba.
Wazi mazee, ligote bana, gota gota gota, mstari imeiva sasa, itabidi watafute nyimbo, nyimbo iko kwa YouTube na pia waendelee kutazama show ili waweze kuisikiza song kabisa.
Shukran sana. Wazi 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 wazi.
Hiyo ilikuwa ni kionjo tu msanii. Now, tumesikia pia, unajua jamaa alikuwa nyumbani, labda vile amekutazama umedunga, kitu cha kwanza akili yake alikuwa unafikiria msanii wa hip hop. So ameshangaa kweli unafanya gospel na ni ile inaitwa secular gospel.
Nafanya gospel.
Inakuwaje uliamua kufanya gospel?
Niliamua kufanya gospel kwa sababu unajua hata kwa familia yetu mi nililelewa kwa familia ambao wameokoka, na niliona wamenifunza ile tabia mienendo ile nzuri.
Yep. Yeah.
Sasa alafu kitu kimenisaidia wokovu wangu imenisaidia sasa, nikaamua ili kutoa ngoma za secular hizi za dunia, afadhali niimbie
Ufanye ile kitu nashukuru Mungu, eh?
Mungu ambaye amenisaidia mpaka wa leo.
Kwa hivyo kuna point umesema hapa ambapo pia wasanii wanapaswa kusikia, eh? Umesema kwamba umeokoka. Labda wako wamesikia hiyo msanii Philo ameokoka, wasee mtaani, hiyo ni point unafaa ku Yes.
Mkoka, Yesu ni Bwana.
Yaani vizuri, unajua pia kupata bana vijana hii age yetu wameokoka inakuwa sio rahisi, eh?
Ni ngumu sana.
Sababu unajua pia tuko na watu wengi wanafanya muziki lakini wanasema tunasema wamejificha chini ya meza.
Kabisa.
Haya, wanaimba gospel Si wapo eh?
Kweli wengi sana.
So hebu tukiendelea kwa hiyo safari yako ya muziki. So inakuwa ni nini na kuinspire kabla hujaketi chini labda ufanye mstari ama kuandika? Inakuwaje, unafikiria vipi ndio useme leo na feel ama nahisi kuandika muziki?
Ile kitu inakuja naona ni tuseme kitu kama mawazo, wazo.
Wazo linakujia kwa akilini.
Linakuja tu kwa akili. Ndo at least unaona tu ile mstari inaingia tu yenyewe.
So tuseme unakuwa inspired na tuseme labda zile vitu zinafanyika katika jamii ama labda tu maisha ya mtu fulani ama maisha yako kibinafsi.
Maisha ya jamii.
Ndio unaangalia vitu zinatendeka.
Vile vitu zinatendeka kule nyumbani, hata kijijini.
So hiyo ndio unatoa mistari zako kwenye hizo vitu ambazo zinafanyika katika jamii.
Kabisa.
Ni vizuri bana. So wewe kwa mtazamo wako kama msanii ambaye anafanya gospel, eh? Unaangaliaje mziki ya kigospel hapa nchini Kenya?
Gospel naona
Unaionaje, like are we doing so well ama are we just trying to copy other people?
In some extent wengine wanaifanya poa, wengine hawaendi Hawaendi poa.
Hawaendi vizuri. Ujue ni maoni eh? Hiyo ni maoni yako.
Kweli.
Na lazima tuwafanye wajue ni maoni yako.
Yes,
Sasa unajua wasikuja waseme sisi ndio tulisema wasanii wa Kenya wafanye muziki. Kwa hiyo ni personal opinion, si ndio?
Opinion yangu.
Opinion yako kama msanii pia unajua wewe pia umeyatazama ukaangalia unajua mimi naangalia muziki inaenda hivi na hivi. So Philo, unajua tumejua ya kwamba kuna wasanii ambao pia wako gifted, wana talanta yani fulani, kama vile ulikuwa umeshatuambia wewe uko na talent ya muziki. And also the same note, we also know that there are people who are just singing to show off. Mawaidha yako unaweza peana kwa wale wasanii maybe the upcoming ambapo still they don't know what they really want, unaweza ambia aje?
Unaweza sema hivi kwamba unajua ukiwa msanii unataka kutoa nyimbo ya gospel, huwezi toa naona ile akili ya kusubiri Biblia, yani unaona hekima ya Biblia. Lazima usome Biblia ambapo sasa ukitoa nyimbo at least kuna mstari ya Biblia
Ya Biblia, una funzo fulani imetoka kwenye Biblia.
funzo Kwenye Biblia na kitu kama hiyo. Utakuta kwamba ngoma imetoka smart sana na watu wakisikiza inaleta funzo nyingine nzuri sana. Vitu kama hizo.
Umesema ukweli, sababu tukiangalia labda nikipeana example kidogo ya kuna msanii huyo anaitwa Bahati Bukuku, msanii ambaye anatoka Tanzania. Anafanya mziki vizuri sana na ukisikiza nyimbo zake zote ziko best kwenye, yani anaitoa verse kwa Biblia anaichambua.
Kabisa.
Inamaanisha ameielewa vizuri. So pia labda kama ni wasanii wetu pia wanaweza iga, kuiga sio mbaya, like wanaweza iga huo mtindo wa vile huo mama anafanya mziki ile waweze wasikuwe wanaimba tu mziki ile unajua, like we Kenyans have been accused many times that the kind of music that we do, we are just praising girls and also just singing about the clubs.
Ameelewa poa. Kweli. Kweli. Kweli.
Yeah, so for us maybe to be safe, so that we sing something that at least can be like teaching to the public, we need also to just get it from the Bible.
To Bible, yeah, exactly.
Yeah. So unapata ya kwamba Wakenya tunaambiwa ya kwamba tuweze kusoma Biblia ili tukifanya mziki, tunafanya mziki yenye iko based on something from the Bible.
Kweli kabisa, exactly.
Yeah. And just hold that thought. And on that note, guys, we are taking a short break, and when we come back, we're going to maybe have a look at some of the challenges that Kenyan artists are going through in the process of coming up with a good music. So stay tuned, keep it Pacho Flavaz.
Yesu ni rafiki wa dhati, tena ngome letu, tunakuinua.
Philo, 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 msanii wa Yesu.
Yesu yuko nasi, nasi yu nasi, yeye daktari, rafiki wa dhati. Yesu yuko nasi, nasi yu nasi, yeye daktari, rafiki wa dhati.
Hello and welcome back to Pacho Flavaz Show. Remember, this is the show that comes to you every Friday 6 p.m. with me, Maurice Owino, on Lolwe Television Network. And we are talking to Philo, also going by the stage name Msanii wa Yesu. So Philo Maze, thank you very much for finding time again for the second time now.
Shukran sana. Yeah.
Najua mafans nyumbani wameweza kutazama na anasema, ah, leo umetuletea Philo mwenyewe. Wanafurahi sana nyumbani, anaona wengine wananitumia ujumbe wanasema, ah, bas leo umeweza. So hebu tu labda tu tunaangalia mziki wa, but this is a general problem actually.
Nimekuja.
Wasanii wanakuwa na zile changamoto wanapitia kwa hiyo njia yao ya kufanya mziki.
Yeah, challenges.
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 Yes, hebu tuambie challenge yote yenye labda umewaipitia kama msanii ama wasanii wenzako unaona wanapitia.
Okay, challenges ambazo sisi tunapitia. Tuseme challenges kwa kazi, kila mtu akona challenge. Hata tuseme kule president mwenyewe hawezi kosa kuwa na challenge.
Ana challenge zake.
Akona challenges mingi sana.
Hata kama ana pesa kibao sana.
Hawezi kosa kuwa na challenge. Mimi hapa hata sisi hapa kwa hii ministry tuko na machallenges mingi sana. Wasanii, unakuta mtu ako na nyimbo nzuri ameandika, lakini unakuta hana pesa ya kuipeleka kwa studio at least arekodi hiyo ngoma. Na hata akisha record pesa ya kushoot video anashindwa.
Inakuwa ni challenge kubwa.
Kitu kama hiyo, unajua. Sasa hata tuseme ameshoot video, unajua kuja mali kama hapa mali niko hivi, hana namna ya kuja juu kuna presenters wengine wanadai pesa mingi sana.
Oh, ili waweze kufanya kuwaleta kwenye show pia.
Kuna wengine nimekutana nao wanadai pesa mingi sana ili at least wafike kwenye show. Sasa hizo ndo challenges wasanii waga wanapitia sana.
Hizo ni challenges zenyewe. So mazee, labda wacha tuongee na mapresenters at home, wale wanatazama kwa sasa. We know these are the upcoming artists that are under our brothers, the Kenyan themselves. So when they come to us sometimes, as Philo is just telling us that we do charge them a lot of money. We don't even like need really to charge them because these are the people that are just trying to come up, and also they are blessing us with the message in their songs. And many of them, Philo is just talking, maybe representing many that have not had the chance to speak out, that sometimes they get overcharged, so they don't get that chance to bring whatever they have made in studio to the public. So Philo, umesikia tumeongea na wa other presenters nyumbani, ma producers pia labda huwa wananyanyasa wasanii, wamesikia pia.
Wananyanyasa wasanii sana.
Yeah, kuna challenge yote tena?
Challenge yoyote ambao unaweza sema ni kupata show. Unakuta ako pale down, lakini mahali pa kwenda show na unakuta haizi pata vizuri, tuseme hajajulikana poa, kitu kama hiyo.
So anakosa kupata. Unajua msanii, baadhi msanii ni kuperform bwana, lazima anapata muda anaenda kwenye show ana perform, ndio pia anajulikana, ma interviews kwa TV.
Perform ya kitu kama hiyo. Anakuwa na morali ile sasa ya kufanya muziki.
Yes. So kwa hivyo kupata show also is another challenge.
Yeah, it's another challenge.
But definitely mazee, na shows, with shows, if your song can make it to the radio or also maybe on TV, then most likely you get the shows because they'll be watching it, and of course my fans what request.
Yeah, kweli.
Hata we know there are some shows where it's fans who requested the person that they want to appear.
Yeah. Na ni mafans ndio wanatupromote sasa hapo.
Yeah, and most definitely mafans mtaani mnasikia vile Philo anasema tuweze kuwa promote wasanii ambao wasanii tuko na wasanii hapo wanafanya mzuri sana, lakini wanakosa ile motisha, sababu sisi pia kama Wakenya we don't sometimes even play their music. Unapata tunasikiza muziki ya international na tuko na talent hapa nyumbani, so challenge kwetu sisi wenyewe tuweze kucheza muziki ya Kikenya ili tuweze kupromote our own artist.
Yeah.
So maybe tu tunaendelea na pia najua tuko karibu tu kufunga. So wewe labda unaweza sema kibinafsi umeweza kurekodi nyimbo mbili vile ulikuwa umeniambia hapo tukianza kushoot video, eh?
Shoot video, yeah, video mbili.
Uko na nyimbo kadhaa lakini video umeweza kushoot mbili.
Lakini wasiwe na wasiwasi, video zinakuja kuanzia Desemba hivi, nitazibwaga kadhaa.
Zingine zingine ziko njiani, eh? Sawa, wana mafans wamesikia na watazisubiri baadaye. So unajua ukisha promise fan kitu, fan huwa anakuwa pale tu anangoja, anasema ah, na watatii, watangoja muziki.
Nitatii.
So Najua pia labda ulipitia tu hizo challenges zile unasema, but angalau wewe umeweza ukatoa video. So bado unaweza advise jamaa pale tu kwa kamera, ule upcoming artist ako nyumbani anakuangalia sasa anasema, ah, Philo ame make it, ako interview kwenye TV, ngoma zake zinacheza, at least yeye amerekodi. Hebu unajua kuna wengine ameketi tu home amevunjika roho, peana advice pale.
Au kwanza kabisa kitu muhimu sana, kitu muhimu kabisa, amini Mungu, umuombe, omba Mungu kwa hiyo talanta yako, alafu usife moyo kwa hiyo shughuli ambayo unafanya ya muziki. Juu Mungu anajua vizuri unamhudumia, na baadaye utakuta Mungu atakutoa chini mpaka juu. Nimeona wengi wameinuka hivyo vitu juu ya bidii yao.
Bidii, bidii, bidii.
Sasa wawe na bidii, waamini Mungu, wasiluso.
Wasiluso. Hiyo ni a very good advice. So Philo, now before we close, we know that we have got artists that are doing so many different things. And you here, you are a musician that we know.
Okay.
Msanii wa Yesu.
Yes.
So labda pia kwa mafans, unaweza waambie mafans, is there anything yenye unafanya apart from music?
Oh, ile kitu nafanya apart from music.
Yes. Tuambie the other side of Philo, maybe what the fans hawajui kukuhusu.
Okay. Mimi kazi yangu ni kulinda nchi. Nafanya kuchunga nchi yetu at least iwe na amani. Yeah.
Hiyo kwa lugha rahisi unamaanisha wewe ni soja.
Yeah, kwa lugha rahisi soja, KDF, Kenya Army.
Kenya Army, KDF mwenyewe. So msanii, najua hujashtuka sababu unajua pia talent inakuwa ni ile venye tulisema talent inapeana na Mungu. Sasa wale walikuwa wanafikiria Philo tu ni jamaa anaimba imba hapa kwa muziki, wanapaswa kujua pia unachangia amani ile ili sisi wa Kenya tuweze kulala nyumbani bila mtu kutusumbua. Ni bidii ya Philo na wale wengine. Si ni ukweli?
Ni kweli kabisa.
So unawezaje like unajua kukua soja na pia kukua mwanamuziki bana. Ni kitu najua hiyo kitu inafanya wase wengi naona wanaanza kutuma ujumbe hapa, wanashindwa huyu jamaa ni KDF na bado anafanya muziki, inakuaje, anapata muda, anajibalance aje? Na unajua kwa kawaida jamaa sisi huwa tunaogopa polisi. So tunaangalia tunasema polisi ni mtu tukiona tunakimbia tu, na sasa mimi ndio niko naye hapa studioni hata siogopi. So
Au usiogope, polisi ni binadamu tu kama wengine.
Polisi ni binadamu tu kama wengine. Na sasa unapata muda aje kuweza kufanya kazi ya muziki na bado unaweza at the same time unalinda nchi? Unajibalance aje hiyo time?
Okay, tuseme hivi, ile kazi yetu sio January to January. Iko wakati mwingine unapewa off kidogo, unapewa weekend leave, vitu kama hizo unapewa.
Unapumzika.
So I do make use of those times.
Those leaves, eh?
Na zitumia vizuri. Kama saizi niko off, na visit hizi macha nini TV channel, at least ni kupeana ujumbe kitu kama hiyo.
Unaweza kupeana ujumbe pia, eh?
So hatufanyi kazi pale full time, unaona.
Full time.
Kila kazi iko na off yake, na sisi pia tunaenda off, na hizo off ndio huwa natumia.
Ah, ni vizuri bana. So wewe kama umeketi pale nyumbani unafikiria uko busy sana, challenge kwako, umesikia huyu jamaa analinda nchi, lakini ile ofa anapata kidogo, badala apumzike sasa bado anashughulikia pande mwingine wa muziki, ambapo ni kitu mzuri bwana. Unajua wanaume lazima tukue busy. Wanasema mwanaume ni kujituma, unajituma kabisa eh.
Kujituma.
So inakuwa vizuri na najua ni wasee wamesikia na ni piece of advice mzuri sana, na tunafunga na sasa, labda tena tu kwa kamera waambie vile wanaweza kupata nyimbo zako, vile wanaweza kusubscribe na kila kitu, vile wanaweza kufollow kwenye Facebook, peana hizo ma details pale.
Okay. No, okay, ukitaka kuona video zangu ambazo nishatoa, tafuta tu, nenda YouTube utafute Philo Msanii wa Yesu, utapata video zangu hapo, video za baraka sana.
Zinabariki.
Unazilike, unazisubscribe hapo, utakuwa umenipromote sana, nitashukuru.
Na Facebook hivi.
Na Facebook nita Philo Msanii wa Yesu Facebook. Twitter Philo Msanii wa Yesu. Email Philo Msanii wa Yesu.
Ah, wazi wazi jo maze and.